Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Mimi naitwa Pius Boniface aka Mtumishi Yanga Kwanza. Okay, tunaongelea kuhusu swala la Obrey Chirwa kuhusu kupewa adhabu. Obrey Chirwa amepewa adhabu kweli, kama ni kweli ametenda kosa kutenda kosa, lakini adhabu yake inatia mashaka. Kapewa adhabu ikiwa mwezi wa 11 katenda kosa na kuja kuhukumiwa mwaka mwingine tena mwezi mwingine, tukiwa katika maandalizi za mechi ngumu katika kutetea ubingwa wetu. Tunapata mashaka sana na hii TFF ya uongozi mpya wa Bwana Wallace Karia na mwenyekiti wake ambao wote tunatumaini ni Simba. Kwa sababu Simba ya kwanza kwa vitu kama hivi kutokea katika masuala ya soka. Tatizo hata kama ni utovu wa nidhamu alifanya Obrey Chirwa kipindi kilichopita, ilikuwa adhibiwe kipindi kile. Lakini natia mashaka kipindi naenda kwenye mechi ngumu. Tena mechi ya Azam ambayo ni mechi ambayo tunaweza kutokea mazingira, je, tuwe mabingwa au tobingwa. Tunapata mashaka kutokana na hii adhabu. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba ni haki sana au si haki sana, lakini lazima tuwe na mashaka na hukumu iliyotolewa, tena hukumu ya ghafla pasipo sababu ya msingi kwa haraka, na akaenda kuhojiwa yeye mwenyewe bila kushirikisha wajumbe na viongozi wa kamati ya ufundi na benchi la ufundi la Yanga. Yaani naongea kuhusu hili kwamba hili jamani, hii TFF hii si mara ya kwanza. Mara ya kwanza tulipewa sisi uwanja wa Chamazi, ule uwanja ni mdogo sana. Tena uwanja wa wapinzani wetu, kwa sababu Simba na Yanga tumekuwa watani. Azam ndio mpinzani wetu, ndio tunapokezana kombe. Kwa hiyo tukapelekwa kwenye uwanja wa Chamazi. Ule uwanja wa Chamazi ni uwanja mdogo sana. Tulipocheza mechi hata za kirafiki tulifungwa ule uwanja wa Chamazi. Kwa hiyo Simba walipelekwa uwanja wa Taifa Uhuru, sisi tukapelekwa Chamazi. Matokeo yake yaliyotokea mnajua. Kwa hiyo hizi ni propaganda za TFF na uongozi wake wa Wambura kutaka kuhujumu Yanga. Haiwezekani Yanga tucheze uwanja wa Uhuru ambao ni uwanja mdogo, Simba wacheze uwanja mkubwa. Nimekupa mfano mmoja. Kwa mfano, angalia mechi ya kwanza ufunguzi tumecheza na Lipuli ya Iringa. Tulipata shida sana tukapata draw kwa sababu huu uwanja umezoeleka na watu wa mikoani. Ni uwanja mdogo sana ambao mtu wa mkoani apate aibu, lakini ukicheza uwanja wa Taifa ni uwanja mkubwa sana. Hata mashabiki na wachezaji wanashangaa, mataa wanashangaa na jukwaa ilivyo. Lakini ni ngumu sana kupata matokeo sahihi kwenye uwanja wa Uhuru. Na hizi ni propaganda za Wallace Karia na uongozi wake wakataka kuibeba Simba ili wabebe kuchukua uongozi. Lakini tunasema Yanga ni mbele daima, mwiko haruta continue, lazima wafe tu.